Sasa ni Mheshimiwa Kiswaga Bonaventura Desteri, ajiandae Mheshimiwa Munde Abdalla Tambwe na baadaye atafuata Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia Wizara ya Kilimo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuiona Wizara ya Kilimo kwamba ndio injini ya uchumi, kwa kutenga fedha nyingi ambazo kwa kweli ni historia. Tunapozungumza trilioni 1.2, nimehesabu wale ambao tumezoea kuweka fedha kwenye begi milioni 100 100 ni sawa na mabegi 12,000. Maana yake hata wabebaji ni watu 12,000 wanabeba mabegi ya 100 100 sawa na trilioni 1.2. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo umeionyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri. Na hapa ndipo ninapomshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa huyu kijana na msaidizi wake na katibu mkuu. Ni kwamba yale ambayo alikuwa anayaishi akiwa kule nyuma hajapata uwaziri ndio anayoyafanyia kazi sasa hivi, na yale ambayo tumemshauri miaka yote ndio anayoyafanyia kazi sasa hivi. Hongera sana Mheshimiwa Waziri kwa kuendelea kutusikiliza, na haya mambo yatatupeleka kwenye uchumi unaotarajiwa wa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapoipongeza wizara nawapongeza na mabenki TADB ambao ni wadau wakubwa wa kilimo, CRDB, NMB, hao wote wanawezesha kilimo kwenda mbele kwa maana ya wakulima, lakini pia na wale wafanyabiashara ambao wako kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwangu kule wizara imebaini mabonde 13 ya umwagiliaji, matatu yameanza kufanyiwa usanifu: bonde la Sawenge, bonde la Simiyu, yote haya yanafanyiwa usanifu, lakini kuna mabonde 10 ambayo sasa hivi yanahitajika zipatikane fedha ili yakaweze kuwekewa usanifu. Yakisanifiwa hayo, upungufu wa chakula, upungufu wa mchele kule Magu utakuwa umekatika kabisa. Nikuombe hili utupe fedha Mheshimiwa Waziri ili tuweze kufanya usanifu. Sambamba na hilo, mwaka huu tumepata neema, neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, na neema hizi huwa hazijirudii mara mbili. Niombe sana, nimetembea kutoka Kigoma, Katavi, Morogoro mpaka Magu, mpunga umeiva sana. Na hili ni kushauri Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, hebu endelea kuachia mipaka kwa utaratibu wa vibali ili wananchi wetu waweze kuuza haya mazao nje. Tusipofanya hivyo, mchele unakwenda kushuka mpaka shilingi 600. Kwa hiyo tuachie mipaka ili wananchi waweze kuuza nje, na wakiuza nje tutapata fedha za kigeni, na ndipo ambapo tutakuza uchumi wa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niombe utafiti ufanyike kwenye zao la pamba. Sasa hivi ukipitia mashamba, baadhi ya mashamba yamebadilika kuwa brown. Kwa hiyo sijui sayansi imegota. Watu wetu wa bodi ya pamba wanajitahidi sana kila mwaka, lakini sijui wamekosa usaidizi wa wataalamu wa kilimo hasa kwenye halmashauri zetu kugundua ni tatizo gani linalosababisha pamba kubadilika kuwa brown. Inapobadilika tu kuwa brown inaangusha vitumba vyote, ndipo tija sasa inakwenda kupotea. Kwa inapopotea tija tunapata mazao kidogo mno. Ni kuombe kabisa Mheshimiwa Waziri, hili lichukulie very serious kwenye jambo hili tuweze kumaliza matatizo haya. Na hili pia hata kwenye mpunga wanasema wakulima, mpunga unabadilika unakuwa njano unapotaka kuchanua, kwa hiyo uendelei tena kuchanua. Hebu utafiti ufanyike ili kuwasaidia wakulima wetu, kwa sababu tunahitaji wakulima wapate tija iliyo kamili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbolea ya ruzuku. Mbolea ya ruzuku hii kule kwetu Magu inauzwa kwenye makao makuu ya wilaya. Tungeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti, mawakala hawa wauzaji wa mbolea kama inawezekana washuke kwenye makao makuu ya kata, kwa sababu wananchi wetu wanapiga hesabu ya kufuata mfuko wa ruzuku makao makuu ya wilaya, anapata gharama kubwa. Kwa wengine wanashindwa hata sasa kuitumia hiyo mbolea ya ruzuku. Ni kushauri sana ama watu wa mbolea wenyewe ya ruzuku Washuka kwenye halmashauri zetu, wahamasishe wafanyabiashara wadogo wadogo kule chini ili waweze kuwa mawakala wa usambazaji mbegu ya ruzuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho ni fidia ya bei. Mfuko wa fidia ya bei ni muhimu sana kwa sababu duniani kote hilo jambo huwa lipo. Na niombe, wakati Mashimba hapa anajibiwa swali, mlitamka kwamba mfuko umekwisha kuanzishwa kwa tangazo la serikali, lakini haujabainisha vyanzo vyake vya mapato. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kuna wakati duniani mazao huwa yanapanda. Yakipanda tuangalie kama vyanzo vinaweza kuwa mazao yenyewe, ili kwa sababu mazoea huwa ni tatizo. Kwa mfano wakulima wetu wa pamba walizoea bei ya 2000, mwaka jana ikashuka mpaka 1060. Mwaka huu tena inatarajiwa kushuka kwa hali ilivyo sokoni, ukiangalia ukigugo ni senti 70. Manake tunampeleka tena kwenda sasa. Mazoea hayo ni kuwatengenezea mfuko wa fidia ambao unaweza kuchangiwa na sekta zote za mazao na sehemu zingine, ili mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiwakatishe tamaa wakulima wetu, kwa sababu bila mfuko huo, kwa sababu duniani kule hasa nchi za Ulaya na nchi za Asia kuna utaratibu huo wa kufidia wakulima, hasa wanapoona kabisa kwamba bei iliyokuwepo mwaka jana na hii haimlipi mkulima, kwa sababu kilimo, wewe mwenyewe wakati wote Mheshimiwa Waziri unazungumza kilimo ni gharama, na ni gharama kweli kilimo. Watu wakipiga hesabu wanaweza kukata tamaa ya kulima. Kwa hiyo tusipotafuta utaratibu wa kuwasaidia wao hao wakulima, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutawakatisha tamaa, na wakulima wetu sasa ndio uchumi halisi ambao wanautegemea watu wote, sisi ambao tunatoka kwa wakulima. Kwa hiyo nikuombe sana, tuletee, tunao ushauri mwingi wa kuweza kukusaidia. Utoke wapi, fedha hizi zitoke wapi? Kwanza zinaweza kuchangiwa na mifugo, zinaweza kuchangiwa na madini, zinaweza kuchangiwa na kilimo chenyewe, kwa sababu ndicho kilimo ambacho tunategemea. Na kwa hali hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wetu wanapopata fedha nyingi ndipo wanapokwenda sasa kununua bidhaa madukani, bidhaa zinazochangia kodi kwa nchi. Kwa mfano, wakienda kununua bati kuna VAT na kuna kodi kwa nchi. Wanapokwenda kununua simenti kuna VAT na kuna kodi kwa nchi. Wanapokwenda kununua hata soda, hata majola, hata nguo, kote huko kuna fedha, kodi za serikali. Kwa hiyo niombe kwenye mfuko huu, hata kama sio leo,
Taarifa. Taarifa.
hata kama sio leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ione namna ya kutuletea mpango mzuri.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Kiswaga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Maganga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kumpa taarifa mzungumzaji anaongea vizuri sana. Na waziri naomba ashike mchango wake vizuri, kwa sababu wakulima sasa hivi wameanza kuvuna mpunga, lakini wanapata shida sana wanapotoa mizigo shambani, wanatozwa ushuru. Kwa hiyo kwenye kuhutumisha hoja hii, Mheshimiwa Waziri, utoe ufafanuzi, kwa sababu bila wewe kuwalinda wakulima ina maana watapata tabu sana kwenye nchi hii. Asante sana mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Nicodemus Maganga. Mheshimiwa Kiswaga, kabla hujasema, naomba waheshimiwa bunge tufahamu kwamba muda ambao tunatumia kutoa taarifa ni muda wa mzungumzaji. Kwa hiyo tuangalie pia flow ya mzungumzaji, halafu tuone kama tunamsaidia mzungumzaji ili kuweza kuhitimisha hotuba yake vizuri. Mheshimiwa Kiswaga, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea. Sasa naenda la mwisho. Naipongeza serikali, waziri hapa amezungumza, wafanyabiashara na bodi ya pamba wamenunua trekta 200 kwa ajili ya kusupport kilimo cha pamba, na tulikubaliana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ziende kabla ya kilimo, lakini bahati mbaya zikawa zimechelewa hizi trekta. Sasa mpango wa zile kata 40 wafanyabiashara tumekubaliana kwamba zianze mwaka kesho wa kilimo ili tuweze kupeleka matrekta mapema mwezi wa 9 na maandalizi ya kupeleka wagani yaendelee. Kwa sasa mwaka huu iwe free trade, kwa sababu hatujawekeza chochote kwa wakulima, lakini mpango ni mzuri sana. Na hili nataka kuambia tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba imekuwa ni mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Waziri kubuni Kitu kama hiki ambacho kinakwenda kuwasaidia wakulima, hasa tutakapokwenda kukubaliana vizuri. Na sisi tunashauri baada ya kupelekwa kampuni moja kule, tupeleke kampuni mbili au tatu ili ziweze kushindana, hata ule uwekezaji wenyewe unaweza kuwa na tija kamili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja. Asanteni sana.
Asante sana